A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji katika chaneli yetu hii biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kujifunza njia nzuri kabisa ya kuweza kutibu maradhi mengi kwa wakati mmoja. Kujifunza njia nzuri ya kuweza kutibu maradhi mengi kwa wakati mmoja. Na njia nzuri ya kuweza kutibu maradhi mengi kwa wakati mmoja ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, lazima tuwe tuna vitu maalumu vya kuzingatia ili kupata namna ya kutibu maradhi mengi kwa wakati mmoja. Kuna vitu vya kuzingatia, na vitu hivi vya kuzingatia ni kwamba Mungu anasema katika Qur'ani, falyanzuri linsanu ila ta'amihi, mwanadamu akitazame chakula chake. Binadamu yoyote ahakikishe anakitazama chakula chake. Sasa ukitazame sio kukitazama kwa macho, bali ukitazame kwa moyo, yani namna gani utakila chakula chako. Hii ndiyo namna mwanadamu akitazame vizuri chakula chako. Sasa nikurudishe kidogo nyuma katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliletewa zawadi na mfalme mmoja anajulikana kama Muqawqis. Huyu Muqawqis, kulingana na raha na mapenzi ya Mtume, basi aliamua kumpelekea zawadi. Alimpelekea vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza alimpelekea Mtume, alimpelekea asali. Kitu cha pili akampelekea mtu wa kazi ambaye alijulikana kama Mariatul Qibtiya, kwa lengo la kwenda kumfanyia shughuli Mtume, kwa sababu Mariatul Qibtiya alikuwa ni mwanauchumi mzuri sana. Kwa hiyo alikuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia Mtume katika kuzalisha masuala ya kiuchumi. Lakini jambo la tatu, Mtume alipelekewa daktari kutoka kwa Muqawqis. Sasa wakati Mtume analetewa hizi zawadi, kisa ni kirefu tunakikatisha, lakini tunakwenda katika pointi ya msingi. Zilipofika zile zawadi tatu kwa Mtume, Mtume akampokea Mariatul Qibtiya, Mtume akaipokea asali, lakini yule daktari Mtume akampokea na kisha akamwomba arudi alipotoka. Yaani akashukuru tu kuletewa daktari, lakini akasema sisi daktari hatumuhitaji, tunaomba arudi. Sasa yule daktari akamuuliza Mtume tena, akashangaa, akamwambia, wewe Mtume, hivi mimi dokta ninapotolewa, mimi ni dokta bingwa, ninapotolewa kupelekwa sehemu fulani, watu wakanipokea, kuninyenyekea na kuniandalia sherehe kubwa kabisa na nzito kwa mapokezi ya daktari bingwa kuingia katika mji wao. Lakini sasa watu ukubali na ufurahi na unipokea kwa mahaba na mapenzi, tena wanatamani nisitoke katika mji wao. Lakini wewe Mtume, mimi nimeletwa kama zawadi kwako, lakini unanikataa, hutaki mimi daktari niwepo kwako, niendelee kuwa na wewe, nikutibie wewe pamoja na familia yako, pamoja na watu wako, maswahaba na watu wa mji wako, nikiwa kama dokta bingwa, inakuweje? Basi Mtume akamwambia yule dokta, sisi hatumuhitaji dokta kwa sababu tunaogopa kuiharibu fani yake huyu daktari, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa sana daktari akikaa kwetu fani yake itakufa. Kawaida mtu mwenye fani anatakiwa akae sehemu ambapo inatumika ile fani yake. Dokta akauliza, kwani hapa fani yangu ya udaktari haiwezi kutumika? Akamwambia yes, sisi hatuumwi. Sasa wewe ukija hapa utamtibu nani? Matokeo yake utakaa na utaanza kupoteza fani yako, utaanza kuisahau.
Mwisho wa siku utakuwa unafanya shughuli zetu tu kama tulizokuwa nazo, lakini utakuwa hufanyi tiba. Sasa hatuna haja ya kumharibia mtu fani yake, tunataka uende ukakae sehemu ambapo watu wana uhitaji wa daktari, ili mradi upate kuwatibia. Basi Mtume akamwambia, yule daktari akamwambia Mtume, la, haiwezekani. Kiumbe yoyote lazima aumwe. Nyinyi ni viumbe gani msioweza kuumwa? Haiwezekani kiumbe usiumwe na umeumbwa na Mungu, lazima watu waumwe. Basi daktari, Mtume akamwambia daktari, akamwambia sisi hatuumwi. Daktari akasema haiwezekani, nipe sababu ya nyinyi kutokuumwa. Daktari akasema sisi hatuumwi kwa sababu nahnu la naakul hatta idha ju'na au idha najuu, sisi huwa hatuli mpaka tusikie njaa. Yaani sisi kula yetu sisi ni mpaka tuumwe njaa, tupate njaa ndio tupate kula chakula. Lakini vile vile hata tukisikia njaa, basi wa idha akalna, na tukisikia njaa kisha tukala, basi la nashba, huwa hatuli chakula mpaka tukashiba. Tunakula kiasi fulani afu tunakuwa tumemaliza, hatushibi, tunakula kidogo. Basi kwa maneno haya daktari akamwambia, kama kweli mnaishi hivyo, hamli mpaka msikie njaa, na mkisikia njaa mnakula kidogo, hamshibi, basi kweli nyinyi hamwezi kuumwa, kwa sababu chakula ndicho kinasababisha maradhi katika mwili ya wanadamu. Sasa tazama, mwanasayansi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitambua hiyo kisayansi kwamba ukila kiasi fulani kidogo, maana yake hutakaa uumwe umwe ovyo ovyo. Ila ukiona watu wenye kuumwa sana ni wale watu ambao wanakula kula sana ovyo ovyo, hawa watu wanakuwa wanaumwa sana. Sasa kwa kifupi tu ni kwamba juzi tumepita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo mimi nimefunga sita, na leo watu wote katika sita tunayo siku ya tano. Mimi huwa naunganisha nafunga mpaka sita, sita Shawwal. Sasa kufunga pia kuna maana sana, ndio maana Mtume akasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kumbe kufunga ni afya. Kwa hiyo unatakiwa usiwe mtu mwenye kupenda kula kula sana. Hii ni moja kitu kikubwa sana kitakachokusababishia wewe usiumwe maradhi ya mara kwa mara. Jambo la pili, nakupa sasa formula hii ili kutibia baadhi ya maradhi ambayo pengine unayo au kutokukaribisha maradhi katika mwili wako. Fata formula hii vizuri kabisa. Hizi ni formula za kiuana wa chuoni zilizokuwa nzuri, zisizokuwa na mashaka ndani yake. Jitahidi unapoamka asubuhi, basi usile kitu chochote. Yaani jitahidi pengine kunywa kitu kidogo cha moto, chai isiyokuwa na sukari, lakini uchome tu lile tumbo lako basi. Au la, unaweza pia ukawa tu unakunywa maji kuanzia mida ya asubuhi yote hiyo, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, ile muda ambao tayari umekwisha pata salatu dhuhuri, umeshaswali, au kwa yule ambaye pengine sio Muislamu ni Mkristo, lakini ikifika ile mida ya chakula kile cha mchana, basi hapo ndipo unakwenda kutafuta chakula. Kipindi chote hichi cha asubuhi ambacho unakuwa umejidhibiti kutokula, kipindi hichi maana yake ni kwamba kile mwili wako unakuwa unachoma yale mafuta mafuta ambayo yametengenezwa na kile chakula ulichokuwa umekila. Kwa hiyo inachoma, inaondoa kila kitu, mwili wako unajitengeneza, unakuwa uko safi na salama. Elimu hii ni pana, tunaifupisha kulingana na kutokumchosha msikilizaji na mtazamaji. Lakini sasa kinachofanyika ni kwamba hapa inachoma nini? Inachoma mafuta. Mafuta yanapatikana wapi? Mafuta yanapatikana kwenye kitambi, mafuta yanapatikana katika moyo, mafuta yanapatikana katika mwili, kwa sababu mwanadamu mwili wake unatengenezwa mafuta kupitia aina ya sukari, na sukari hii wakati mwingine huwa inapelekwa katika, inatengenezwa mafuta, na mafuta haya yanakwenda kuhifadhiwa katika ini. Sasa huko tusiingie, tujalie tu kwamba inachoma yale mafuta ambayo hayastahiki kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Hali hiyo ya kwanza.
Kwa hiyo mpaka kufikia muda unakula chakula cha mchana, sasa mwili unakwenda kupokea chakula. Sasa awamu ya pili ninachokwenda kukuelekeza, wakati unakula chakula cha mchana, hakikisha kwamba kile chakula cha mchana unachokula, kula chakula kidogo, usile kingi, sio ule sana mpaka ukashiba. Ndio pale Mtume anasema nahnu la naakul hatta najua au hatta idha ju'na, sisi hatuli mpaka tunaposikia njaa. Kwa hiyo hakikisha mchana sasa ndo kanjaa kamekuanza, kula chakula. Lakini wa idha akalna la nashba, na tukila chakula huwa hatuli mpaka tukashiba. Basi hata wewe unapokula, kula chakula kidogo. Wataalamu wa kisayansi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameelekeza kwamba mtu kula kistaarabu ili upate kuwa imara na kuimarika katika mwili wako, kula usawa wa ngumi yako, ikibidi na kuongeza kipande kidogo, usawa wa ngumi yako alafu ongeza kipande kidogo. Lakini ule sana mboga za majani, yaani wakati unakula chakula chako utakula kiasi hicho, lakini kithirisha sana kula mboga za majani, na vile vile kithirisha sana kutumia mboga za majani kwa wingi sana, alafu utakula na matunda kiasi chake. Baada ya hapo utakuwa umekwisha shiba. Usishibe sana, yani usile ukashiba sana, kiasi kidogo cha ugali wako, usishibe sana. Kula sana mboga za majani, kula matunda. Hicho ni chakula cha mchana. Huu ndio utaratibu mzuri ambao ninakutengenezea. Baada ya hapo sasa utabaki kunywa maji. Usipende kula kula ovyo, mara vikaranga, sijui kitu gani, si korosho, si kitu gani. Usiwe mtu wa kula kula ovyo ovyo, kula kwa nyakati maalum. Lakini baada ya kutoka hapo, utakachokifanya ni kwamba ule wakati wa usiku sasa wa kwenda kulala, pia epuka sana kula vitu vizito vizito kama maugali, mawali, mavitu kama haya, makande, mandizi, sijui yale ya mitori na kadha wa kadha. Epuka kula vitu hivi. Nini cha kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kwamba jitahidi wakati wa usiku kula chakula kilaini, na itapendeza zaidi kama wakati wa usiku utatumia matunda tu, pengine ukakatakata matunda yako alafu ukala, kisha ukaenda kulala mpaka kesho tena. Hali hii ukidumu nayo kwa muda hata wa miezi miwili mitatu, basi utapona maradhi ambayo mengine ulikuwa huyajui yalikuwa yapo katika mwili wako, yatakwisha. Utakuwa uko safi na salama na utazidi kusurvive vizuri katika maisha ya kidunia. Lakini baadhi ya watu wanaweza wakatamani kujua, je, nitakula matunda kiasi gani? Kwa sababu mbona katika kiasi cha chakula tumesema usawa wa ngumi, alafu pengine ukaongeza kidogo, lakini pia ukala sana mboga za majani. Je, na usawa wa matunda ni usawa gani? Usawa wa matunda ni kama ifuatavyo. Usawa wa matunda utapima uzito wa mwili wako. Nenda kapime uzito wa mwili wako. Uzito wako mfano labda ukiwa 90 au una uzito 120 tuchukue. Utakachokifanya utazidisha 120 mara 10, utazidisha mara 10. Au una uzito 80, yani kilo zako wewe ni 80, basi zile kilo 80 utazizidisha mara 10. Sasa 80 mara 10, wataalamu wa mahesabu, 80 mara 10 tunapata 80 mara 10 tunapata 800. 800. Sasa 800 hii 800 unatakiwa ule matunda yenye usawa wa gramu 800. Yaani chukua matunda yako yapime upate usawa wa gramu 800, kula matunda haya. Basi hapo utakuwa umekula matunda yenye kuendana na mfumo wa mwili wako. Safi kabisa, unakwenda kulala mpaka kesho. Lakini vile vile unaweza ukapata na kitu cha moto kidogo kama chai, lakini yenye sukari kiasi kidogo. Lakini kwa wale wagonjwa wa kisukari usitie kabisa sukari, kunywa tu kitu cha moto. Lakini vile vile wakati pengine tunatoa mfano mwingine, labda kuna mtu ana kilo 68. Kilo 68, mimi ndo nilikuwa nazo hizo kilo, nilikuwa na kilo 68, lakini kwa sasa alhamdulillah nimepanda kidogo, niko kwenye kilo 74. Kwa mimi kama mimi nina kilo 74. Alhamdulillah nina kilo kidogo, sio haba sana. Tuchukulie labda una kilo 68. Zile kilo 68 Unapiga hesabu, unazidisha 68 mara 10. 68 mara 10 unapata kilo ngapi? 68 mara 10 hapo unapata kama mia ngapi? 680. Kwa hiyo 680 utachukua matunda yako kwa gramu 680, shapima zile gramu 680, utakula matunda yako kisha utalala biidhnillahi alkarim. Wallahi utasurvive vizuri na utaondokewa na maradhi mbalimbali, mwili wako utazidi kuwa strong na utazidi kuwa safi na salama. Kwa hiyo hizi ndizo njia nzuri kabisa na njia mujarrab za kufanyia service mwili wako na ukauboresha mwili wako na ukaufanya mwili wako kuwa mzuri kabisa uliokuwa safi na salama. Mwisho kabisa, naomba nitoe tangazo hili kwa yoyote ambaye anahitaji nusra ya ndoa. Nusra ya ndoa, sisi tumekuwa tukifanya nusra za ndoa. Kama unahitaji mke wa kuoa, basi njoo katika nambari yetu ya simu ambayo tutakayotaja hapa. Unahitaji mume wa kukuoa, basi tutafute katika nambari yetu ya simu ambayo tutakayohitaji hapa. Unahitaji mume, unahitaji mke. Chaneli yetu hii imekuwa ikifanya sana habari za nusra. Anayetaka mume atuone, anayetaka mke atuone. Lakini pia anayetaka ushauri na nasaha katika tiba, basi tuone kwa kutumia nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Namba hii utatupigia simu kwa chochote kile ambacho unachokihitajia. Lakini pia kama utakuwa uko nje ya nchi, tumia kodi namba za 2, yani plus 255 713 alafu 521944. Kwa hiyo utatumia mfumo huu insha Allah. Mwisho kabisa nipende kuambia ya kwamba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Subscribe katika chaneli yetu ili upate kujifunza mambo mengi sana, upate kujifunza elimu ya tiba mbalimbali na upate kujifunza vitu mbalimbali tunavyoweza kuendelea kufundisha. Lakini kadhalika vile vile uweze kupata mambo mengi pengine ya nusra na mambo kadha wa taarifa mbalimbali za hapa na pale. Kwa hiyo bonyeza alama ya kusubscribe na utabonyeza kengele ambayo iko hapo, kisha utakuwa unapata notification za kila video ambazo tutakazokuwa tunazituma. Inshallah, kufikia hapo nisiwe na mengi zaidi ya kueleza. Fata utaratibu huo ili mradi uweze kujitibia. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.